Na mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea kwa sasa ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kusafiri hadi mataifa ya nje ambapo ameweza kuelekea barani Ulaya. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Raila ameweza kusafiri hadi taifa la Uingereza ambapo anafanya ziara ya wiki moja, ambapo Raila anatarajiwa kuweza kurejea mwishoni mwa wiki ijayo. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kusafiri hadi kule Uingereza kwa minajili ya ziara ya wiki moja ambapo ataweza kufanya mkutano na viongozi mbalimbali na vilevile mikutano ya kibiashara na pia ataweza kujumuika na familia. Ziara ya Raila inajiri wakati ambapo muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja unajiandaa ama mazungumzo yanaendelea baina ya vyama hivi viwili, baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza, na wengi wanajiuliza kwamba mbona Raila Amolo Odinga ameamua kuweza kuondoka nchini Kenya na kuelekea katika bara la Ulaya. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia majibizano makali yakiweza kushuhudiwa baina ya viongozi wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutoa matamshi ya kumkandamiza yule ambaye ni balozi wa Marekani, namzungumzia Meg Whitman, ambaye Raila alisema kwamba anafaa kuweza kuondoka nchini Kenya na asiingilie masuala ya ndani ya taifa la Kenya. Nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.